Kwa majina naitwa Emmanuel John, natokea Tanzania na nafanya mazoezi katika klabu ya AICC. Mashindano haya kwa kweli ni mazuri na kwa Tanzania tumefika robo finali, tumejitahidi sana, lakini pia tumepata funzo la kufanya mazoezi kila siku kwa sababu tunaona hapa wenzetu wana stamina, wana footwork. Kweli ndio hicho tu tufanyie mazoezi. Wakati mwingine tukija hapa hivi na sisi Tanzania tujulikane kama Tanzania na tuwe na mshikamano.
My name is Veronica Maje. I'm from Zimbabwe. I have accompanied my daughter Claire Maje and her friends for a tennis tournament here in Dar es Salaam, being hosted by Tanzania Tennis Association. For Zimbabwe, we brought 6 children, 4 girls, and we have 2 boys. We also have another player that's going to join us in the second league of the tournament. So far, our players have found the competition very interesting and they've played well. So far, we've got 3 players that have moved on to the quarterfinals. Okay, we are just waiting to see what tomorrow holds. But right now, we also have our girls that have won their doubles, Ruvarashe Makunike and Claire Maje. They have moved on to the second round of the doubles. Tennis in Southern Africa is really picking up. What we just need are more sponsors so that we can get more children to play, because there are only a very few players that play the sport, because the sport is self-funded. So if we can get more sponsors, then we can get more children to play. But otherwise, tennis is developing. We've got players that are coming up. So we would urge all countries, our Southern African countries, and even East Africa, North Africa, West Africa, Central Africa, to host more CAT tournaments so that we can have more children playing at grassroots level and our tennis will improve.
Kwa jina naitwa Raja Bori, Vice President Tanzania Tennis Association. Tukiwa katika siku yetu ya pili ya mashindano yetu ya Juni ambayo yameanza jana, ambayo yamewakilishwa na nchi takribani 8 na ya 9 inakuja leki ya pili, kwa sababu mashindano haya yana leki ya kwanza ambayo inaanza tarehe 6 mpaka tarehe 9. Tarehe 9 mpaka tarehe 13 ndio leki ya pili inafanyika, ambayo kuna nchi kama South Africa watajoin leki ya pili. Kwa hiyo mashindano haya ni makubwa na ni mara yetu ya kwanza kuyapata. Tumeangalia level ilivyokuwa ni kubwa. Kwa upande wa technical tumeona wenzetu kidogo wengine wako mbele sana. Jasho tumepambana kwa sababu timu yetu mpaka sasa hivi tulifika robo finali jana. Kwa hiyo ni mashindano ambayo kusema ukweli kuyapata tu tumepata bahati kwa sababu ni mara ya kwanza ya under 14. Alafu vile vile ni mashindano pia yameleta opportunity kwa watoto wetu ambao hawasafiri. Kwa watoto wetu ambao hawasafiri. Ambao wanachezaga loko mashindano. Kwa hiyo nao sasa hivi wameona wale watu kutoka nje ambao wamekuja na moto wao wameuona. Kwa hiyo tunashukuru sana kutokana na kwamba mashindano haya mpaka kuyapata sio juhudi zetu sisi, serikali ilitia mkono wake, tumetusaidia baraza ambayo ndo baraza la michezo, na vile vile kuna mambo mengi ambayo na masponsa kama hawa mnaoona wametia mikono yao, lakini kwa sababu mashindano haya ni makubwa, tulikuwa tunahitaji bado na wadau wengine wajitokeze, kwa sababu kwa Tanzania sisi tunavyotaka kufanya ni kwamba Tanzania iwe hamna dogo, kila kitu ni kikubwa, na umeona kwanza bahati kuyapata, labda ndo mtiririko ule ule wa kupata AFCON kwa Tanzania. Sasa sura yake inakuwa kubwa katika nchi za Afrika. Mashindano haya yako ya East Africa na kati na pamoja na nchi nyingine kama ulivyoona, kuna Zimbabwe, kama kuna South Africa wanakuja, kuna Nigeria, kuna Algeria, unaona. Kwa hiyo ni mashindano ambayo watoto wengi sana wanakuja kutafuta point. Ni mashindano ambayo yanaongeza point nyingi na ranking ya nchi inapanda kama watoto wanafanya vizuri.
My name is Chloe Hayes and I'm from Zimbabwe.
About the tournament here in Tanzania is the first CAT tournament I've ever played with my friends.
My name is Tembi Sibanda and I am from Zimbabwe. I'm a parent. I'm here with my son, Ushe Chigogwana. He's playing for under 14s. He's actually in a doubles match now. We are grateful to Tanzania. We're also grateful to CAT for giving us this opportunity to improve our gameplay and our match play, obviously for our children, and giving us this platform for us to compete against other countries. It's been great, very hot and very humid in Tanzania, but we are persevering in spite of the weather.
My name is Tanyara Zoe Chinyemba from Zimbabwe, Harare. I would like to thank Tanzania for hosting this tournament, and I would like to give a round of applause to the Zim team for doing such an amazing job. We tried our best, but it was a bit tough playing in these conditions because it's a bit hot here and we're not used to the small courts and it's really hard to play. But anyways, we did our best and we are looking forward to the next tournament in Tanzania.
Okay. My name is Claire Joanna Majay. I just turned 13 years old and I learn at the Heritage School in Harare, Zimbabwe. I'd like to say this tournament has been a good one. The matches so far, they've been tough and competitive, but then that's what we're looking for. So I just want to thank Tennis Tanzania for hosting such a good tournament. And I would also like to thank my team, my coaches, and my school. I'd like to thank everyone who's working behind the scenes, even Tennis Zimbabwe, for allowing us even to come here. Such a good tournament for good exposure. And yeah, the matches have been tough but good. And then the weather is also quite different. It's quite humid here, and then the temperature is hot, and then it's also cold. So then it's been hard to adjust, but then I just want to say it's been a good tournament overall.
Kwa majina naitwa Hadija Saidi. Sijafurahia mechi yangu kwa sababu pamoja na yote nimecheza vizuri, japokuwa mkono pia ulikuwa unaniuma. Kwa hiyo ilibidi niwe mvumilivu japo hata kama mkono unaniuma, ndio maana nikawa mvumilivu mpaka nimeshinda, japokuwa sijafurahia kwa nini nimeshinda wakati mkono unaniuma.
Sawa. Umejipangaje katika mechi ijayo na nini ambacho utakifanyia kazi?
Nilipanga mechi ijayo, kwanza natamani kwanza Mungu anisaidie mkono wangu upone. Mechi ijayo inayokuja ni fight zaidi ya hapa nilipo fight leo, na natarajia mashindano mengi nijifunze, na nikishajifunza nitaelewa kitu gani cha kurekebisha na kitu gani ambacho sitaki kukifanya.